Mgogoro mkubwa waibuka kati ya kanisa na wamachinga.
Yaani hata hivyo tunafanya ustaarabu kuzungumza na maaskofu. Mwenye kanisa mwenyewe ni mzungu, ndio tunaomtambua sisi hapa.
Kisanga. Kisanga ni ule haliwezi kutosha wafanyabiashara 2000. Mmoja ya vitu ambavyo naweza tukasaidia ni sehemu kama hizi ambazo tayari zishakuwepo, lakini si eneo la mtu hili.
Lakini ukweli sehemu hii ni ya kanisa tangu mwaka 37 tulikabidhiwa na familia moja kama eka 3, lakini sasa hivi wameikata haifiki hata eka 1.
Siku tunaanza kujenga mabanda kabla Marehemu Magufuli hajafariki.
Mgogoro mkubwa umeibuka kati ya kanisa la Orthodox lililopo Mbuyuni Salasala jijini Dar es Salaam dhidi ya wafanyabiashara ndogondogo wa eneo hilo maarufu kama wamachinga, ambapo uongozi wa kanisa hilo unadai kwamba eneo lao limevamiwa na wafanyabiashara waliojenga vibanda kiasi cha kusababisha washindwe kufanya ibada zao. Global TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na pande zote mbili, ambapo upande wa wafanyabiashara wanadai kwamba eneo hilo la wazi na kwamba hawajavamia eneo la kanisa, kauli ambazo zimeungwa mkono na viongozi wa serikali ya mtaa.
Kwa majina yangu naitwa Cleopas Bachuba, ni makamu wa askofu wa kanisa la Orthodox jimbo la Dar es Salaam Irinopoleos. Nilitaarifiwa kwamba kuna mgogoro hapa na padri wa hapa ambaye anahudumia hapa na Upanga, Father Frumentius, kwamba eneo letu wamevamia wamachinga ambao walikuwa wako barabarani, wamevamia hapa mbele ambako tunatokea, na wote mnaona mabanda yamejengwa na viti vipo, na sasa huduma hapa inakuwa vigumu, hatusali, ni kama tumefungiwa. Na nilipofika hapa kwetu tuliona na tumetoa taarifa uongozi wa mtaa, uongozi wa kata na majibu waliotupatia uongozi wa wilaya, wanasema kwamba wa hapa sio mahali pa wamachinga kufanya biashara, bali wametengewa maeneo yao na ni pazuri zaidi na pako vizuri. Na hapo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyopanga wamachinga ili wakae vizuri, ili kusudi tuache kuwa tunabuguziana wakati wote ni jamii moja. Na ukiangalia sisi ni kazi ya jamii, lakini ikiwa tunagombana tunashindwa pa kutokea, tunasali kwa shida, tunakuwa na vurugu, wakati mwingine tunachukiana, na wakati mwingine kazi inashindwa kufanyika. Lakini kwa vile wanapangiwa eneo zuri inakuwa vizuri zaidi. Lakini nilipo hapa, kinachoongeza ni kwamba wakati serikali iliposema watoke, basi viongozi, diwani nasikia anaitwa Manyama anawaambia mbaki, na ndio mahali unakuta wanabaki wakiwa wanasema hatutoki hapa kwa sababu diwani wetu ametuambia tuendelee kubaki. Lakini kanisa letu hili lilijengwa tangu mwaka 1939, linaitwa Kanisa la Bikira Maria, ni kigango cha kanisa la Upanga. Na tangu hapo wako Wagiriki, wako Watanzania, wote wanakuja kusali mara moja moja, lakini baada ya vurugu hizi tunasali sasa Upanga, kwa sababu sasa tunaona hapa inakuwa ni ngumu kusali. Ambako tunaomba basi serikali tuangalie, watuangalie ili wawapangie sehemu ambayo wanaweza kwenda kukaa wafanya biashara, ili tusali kwa amani, tusali kwa utulivu bila bughudha yoyote. Na tunategemea kwamba serikali itatusaidia na tunaamini kwamba basi kila kitu kitakaa sawa sawa. Na nashukuru sana viongozi wote wa serikali kwa sababu wamekuwa wakitusaidia mara zote, hasa sisi ambao tunawategemea kwa usalama wa sisi kama Watanzania.
Ninaitwa Father Frumentius Msuri, ni padri mwandamizi wa kanda hii ya Dar es Salaam. Nimekuwa nikihudumu kanisa hili hapa kwa miaka 17 na kule Upanga ambapo ndo kanisa kuu zaidi ya miaka 18 sasa hivi. Lakini siku za hivi karibuni kuanzia mwaka jana walianza kuja wavamizi kidogo kidogo, wakaanza kuingia eneo la kwetu wakijijengea mabanda. Kila ukiuliza wanasema watu wa serikali za mitaa ndio wanajua. Na baadaye tukaja tukaona wamejenga jiwe la CCM, shina la CCM wameandika Salasala A, wakati kijiografia Salasala A haiko eneo hili. Tulipowauliza wakasema mwenyekiti wao ndo anajua. Tulipojaribu kuongea na wenyeviti wao wakasema ni watoto wao wamekosea, watawarekebisha na jiwe watalitoa. Lakini hivi karibuni baada ya hili zoezi la kuvunja lilivyozidi, tulizidi kuona watu wengi wanazidi kuingia huku na mbao yao na mabati, wakizidi kujenga mabanda na wakipimiwa na viongozi wa mtaa huu wakishiriki kuwaonyesha mabanda pamoja na viongozi ambao wajiita viongozi wa umoja wa vijana, pamoja wakiongozwa na diwani wao Manyama, akiwaambia kwamba wakae wako katika sehemu salama, kwamba ilikuwa ni njia zamani, kwa hiyo ni sehemu ya wazi, sio ya kanisa. Lakini ukweli sehemu hii ni ya kanisa tangu mwaka 37 tulikabidhiwa na familia moja kama eka 3, lakini sasa hivi wameikata haifiki hata eka 1. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa mkoa na wilaya watutolee wavamizi, na wameshamtuma katibu kata wa hapa amewaeleza, lakini bado watu wanang'ang'ania wakiongozwa na diwani wao Manyama, anawaambia wasiondoke. Kwa hiyo sisi tuna uchungu zaidi na huyu diwani ambaye ndiye anayewaelekeza watu wakae katika eneo la kanisa wakizidi kuleta vurugu hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia imchukulie hatua ili aweze kusawazisha mambo na sisi ibada zetu ziendelee kama kawaida.
Naitwa Karimu Noboka. Sisi hapa tumekuja tangia Magufuli hajafariki katika eneo hili, baada ya kuona watu wafanyabiashara wengi na wapita njia walipokuwa wanajisaidia katika eneo la huku. Baada ya hapo tukaja eneo hili tukafanyia usafi eneo hili. Baada ya kufanyia usafi tumeweka mazingira vizuri, tukaanza kuwa tunatoka mmoja mmoja kurudi nyuma, tukaanza biashara. Baada ya kuanza biashara tumeendelea kwa muda mrefu sana. Hawa maaskofu wa kanisa hili ndio chanzo cha kuanza kujitokeza kwamba ili eneo lote ni la kwetu. Tukasema sawa. Siku tunaanza kujenga mabanda kabla marehemu Magufuli hajafariki, akatokea mzungu mwenye kanisa, sio maaskofu hawa. Yaani hata hivyo tunafanya ustaarabu kuzungumza na maaskofu. Mwenye kanisa mwenyewe ni mzungu, ndio tunaomtambua sisi hapa. Baada ya hapo yule mzungu kaja na maaskari mpaka hapa. Kufika hapo akakuta tunaendelea na ujenzi. Wakasema jameni, kuanzia hivi sasa mtulie kwanza, msiendeleze na ujenzi. Tukasimama hapa tukawaeleza sawa, tusiendelee na ujenzi. Tunachohitaji, tunahitaji vielelezo vya mzungu, kama anamiliki na eneo la huku pembeni tujue kama ni eneo lake, sisi hatuna budi kuendelea kuwepo hapa. Tunachohitaji vielelezo. Alikuja na mkuu wa kituo cha polisi Salasala pamoja na wale maaskari wake wa chini. Walipofika hapa wakakaa, wakasema jamani, kuanzia hivi sasa msimameni na kuendelea ujenzi. Baada ya kusimama wakamwambia alete vielelezo vyake serikali za mtaa. Tumekaa wiki ya kwanza, yule mzungu vielelezo hajaleta. Wiki ya pili yule mzungu hakufika yeye, akamtuma bodaboda akaleta karatasi pale inayosema kwamba mimi naendelea kufuatilia vielelezo, haviko hapa, viko Ulaya. Kwa hiyo nafanya process ya kuagiza vile vielelezo vya eneo hili langu la kanisa vije ili tuweze kuwaonesha na nyinyi mtupishe katika eneo la kanisa. Hatukasema basi hamna shida. Tumekaa wiki ya tatu, wiki ya nne hatujaona chochote, ndio tukaendeleza ujenzi hapa. Pamoja na serikali za mtaa ikitambua kabisa hili ni eneo la serikali, open space ambayo ni mali ya serikali, itakayopita barabara, barabara haikufanikiwa kupita, ikaja kaishia pale chini, kwa sababu kule chini kuna korongo kama nyewe wenyewe waandishi wa habari mlivyoliona. Tukasema wala haina neno. Tukaendelea na ujenzi. Tumeendelea na ujenzi kabla marehemu Magufuli hajafariki. Tumejenga pale mabanda, ndio mpaka hivi sasa tunafanya biashara. Hawa wahanga kutoka barabarani wametoka huku baada ya kukosa sehemu ya kwenda. Ikaonekana hawana sehemu ya kwenda, masoko yote yamejaa, nyuki na Bunju pamejaa. Serikali, afisa biashara akasemaje? Basi tunaombeni nyewe mliokuwepo huku na hao walioko mbele, tunaombeni muwachukue mfanye nao biashara kwa huku nyuma, kwa kuwa imeshabainika ni eneo la serikali.
Naitwa Kizito Ponsiano, mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa Mbuyuni. Yaani kiukweli hili ni eneo ni mali ya serikali, sio la kanisa. Kanisa mwisho wao ni humo kama unavyoona kwenye nguzo mwisho kule. Ndio maana unaona amejitenga kabisa kwamba kanisa tumeliacha huko, wafanyabiashara wapo huko. Yaani hili eneo tushajipanga hapa kunapatikana watu 200. Tulikuwa 200 kama na 80. Ina maana 80 wamekosa, tumempelekea mheshimiwa diwani majina yao, wanapelekwa Kisanga ambako serikali imeainisha eneo hilo. Nikurudishe nyuma kidogo. Huyu bwana mwenye kanisa alishaambiwa na serikali ya mtaa na mheshimiwa diwani alete dokumenti zake serikali ya mtaa ili pajulikane mtaa wake na mpaka wake unaishia wapi na eneo la wazi linaishia wapi. Lakini tunavyokuambia mpaka sasa hivi mwezi wa 6 Bwana akiambia alete dokumenti zake anayumbisha. Anayumbisha. Sasa tunashindwa kuelewa. Yaani kwa wastani sisi tunashindwa kumuelewa. Ila akifika kama hivi kwenye vyombo vya habari au serikali ya mtaa anasema eneo la kwake. Mwenyekiti na mheshimiwa diwani akwambia lete dokumenti zako, azileti mpaka hivi leo unavyoona. Labda samani kidogo mwandishi, labda na nyinyi mumuulize ana dokumenti ambazo zinamuonesha mwisho wake wapi.
Naitwa Robert Masawe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala. Natamka tu kwamba hawa hawajavamia kanisa. Basi kwa mahali hapa kama mnavyopaona pamejitenga kabisa na kanisa. Huu ni uchochoro uliokuwepo hapa, ilikuwa ni barabara. Ilikuwa ni barabara ambayo ilikuwa inatoka moja kwa moja na kwenda ng'ambo kwa Nabii Flora kule. Wakati huo mawe akichimbwa hapa, ile barabara kule ikawa haikuweza kuendelea kwa sababu tayari mbele kulishachimbwa mawe. Baada ya kubaki sehemu hii hapa, hawa wafanyabiashara hawa kutokana na mazingira aliyokuwepo, hawa wakasema wakaja wakafagia sehemu hii hapa. Baada ya kufagia sehemu hii hapa ndio akaweka biashara, imejitenga na kanisa kabisa. Sasa basi, huu mgogoro kwangu namna ulipofika, nilihitaji hawa kanisa walete vielezo vyao ili kubaini kwamba hawa watakuwa wamewaingilia wao, lakini vielelezo vile hakuweza kuvileta. Badala yake walileta barua ya wakili ikiwataka hawa waende mahakamani wakashtaki kanisa. Kitu ambacho nikaona mbona mtu amekuvamia alafu baada ya kuvamia alafu yeye aliyokuvamia ndio aende tena mahakamani. Nikaona hapa kidogo kuna tatizo. Kwa hiyo kwa ufupi tu ndio hali ambayo iliyoko hapa. Hii sehemu imejitenga kabisa na kanisa. Hiki ni sehemu ambayo ilikuwa ya barabara au wananchi wakajistiri hapa kwa sababu ile barabara kule mbele haikuendelea. Pande cha kanisa ni hiki hapa. Ya kwangu ni hayo tu mwandishi.
Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
2, 2.
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.